Kama wewe, una neema, una upendo, unaokoa YESU. Hakuna kama wewe, una neema, una upendo, unaokoa YESU. Tazama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyozitenga dhambi zako mbali nao. Ni bure, gharama zote alishakulipia, na ya uzima wa milele kakuandalia. Unasubiri nini? Mtihani kakufanyia, na majibu mkononi amekupatia. Jaza basi kwa imani inayotakiwa, yani kumwamini Mungu na YESU aliyotupatia. Unaogopa ama ni nini unachokiwaza? Ni dhiki ama ni tabu ngumu zimekukwaza? Ni kweli hayo yote pia yametutokea, ila tujipe moyo, Mwokozi katushindia, na tena yapo mema mengi yanakaribia, na neema bila shaka nayo itatufikia, ila chunga na uovu usiufikie, kwa maana ibilisi mwovu anakuchukia. Hakuna kama wewe, una neema, una upendo, unaokoa YESU. Hakuna kama wewe, una neema, una upendo, unaokoa YESU. Jamani, hatujaja kulaumiana, tunatiana moyo tu, kwa maana hayuko aliyoko salama. Kuna eneo salama, YESU ndiyo jina lake, na tukiondoka damu yetu ijuu yetu wenyewe. Tuna haja na kuwa na usalama, na sasa tumejua cha kufanya. Tusisubiri kutazamwa, maana Kristo anatutazama, na ni usiku na mchana, halali wala hasinzii, na hajaacha mguu wetu usogezwe. Ndiyo amefanya, ni kwa maumivu na ni gharama, ni upendo tu mpaka haya yote ameyafanya. Basi jitahidi kuingia kwenye usalama ili upate kuipinga hiyo laana, kwa maana huyu mwovu anatutazama apate kutupiga na hizo laana. Tujipe moyo, tuna mwana wa Mungu anatutazama. Kwa ajili ya haya alizaliwa, na kwa ajili ya haya alikuja ulimwenguni kutuokoa sisi tulioonewa na Ibilisi. Hakuna kama wewe, una neema, una upendo, unaokoa YESU. Hakuna kama wewe, una neema, una upendo, unaokoa YESU.